Zaidi ya furaha kama hiyo kuchukua ubingwa basi.
Baada ya kuonekana unaenda kupiga penalty, wengi walikuwa na maswali kichwani. Ulikuwa ukijiamini kitu gani wenzako walikwambia kabla ya kwenda kupiga penalty?
Wanajua kana unaweza kupiga penalti, ndio maana alikuwa hajakuwa na mashaka na mimi, na mimi sijakuwa na mashaka ya kupiga penalti. Ndio kama vile wewe kuona penalti umepiga penalti nzuri zaidi, ndio kitu ambacho unaenda kufuata kama hicho.
Wapinzani walikuwa wakidelay sana kutaka kwamba muende katika hatua ya matuta. Nyinyi mwalimu Miguel Gamondi aliwaambia nini hasa katika kuhakikisha kwamba mnaendelea kutetea taji hili tena?
Hamna, wao waliona kama ana uwezo wa kutufunga dakika 90, kwamba alikuwa na delay ile kutaka penalti, kwa sababu aliamini kipa wao ni mzuri kwenye penalti, naweza kumuona pale ni mzuri kwenye penalti mbili, lakini sisi hapa tuna kipa mzuri anaweza kutishia watu, anaweza kuja penalti, tumeweza kuchukua ubingwa.
Mchezo ulikuwa mzuri ama unaweza kusema mgumu kwenu, ulikuwa ni mchezo wa kisasi baada ya kupoteza katika ligi.
Hamna, hii ni finali. Finali lazima mtu mmoja apatikane mshindi, na sisi tunaweza kupatikana mshindi. Mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa tafu. Tunaweza kuipongeza sisi kama wachezaji na benchi la ufundi, tunaweza kuibuka na ushindi.
Man of the match unaweza kumpa nani?
Kapteni, mkataba wako unaonekana umeelekea ukingoni. Vipi, unaongeza ama hali ikoje?
Hilo tofauti na swali hilo kuniuliza, tuongelee masuala ya ubingwa, masuala ya mkataba wangu ni nje ya nje kabisa na swali hizo kuniuliza.
Ipi siri ya mafanikio kapteni? Umeongeza Young African ndani ya misimu mitatu na yote imetetea ubingwa wa FA lakini pia ligi.
Hamna, kila mtu hujua na nyota yake, kila mtu na baraka zake Mwenyezi Mungu alomjalia. Mimi nimekuwa kapteni hapa mpaka sasa ni misimu minne, nimekosa msimu mmoja mpaka misimu mitatu. Naweza kuweza kama kapteni wa mafanikio na kuweza kapteni wa makombe.
Mashabiki watarajie uwepo wako msimu ujao ndani ya Young African.
Tuombe Mungu inshallah, tuombe Mungu.
Bana, unatajwa kwenda Simba.
Hayo tofauti jamani, asanteni, asanteni.
Tuongee naye Sumba huyo.
Trophy. Akatae mwenyewe basi mwane tu.
Wewe Mike hiyo. Nipiga gari hapo. Hapo hapo hili ni tena.
Hongera sana President kwa
Mmesema hivi, sikilizeni niwaambie. Hamna kitu kitamu kama hii medali.
Mwache!
Huyo atakuwa nani ananipigia, unamjua? Baba, tengenezeni vizuri wadogo zangu. Yaani kwenda amani. Niko kwa ajili yenu. Tulieni. Seti mitambo. Alafu kuna huyo anapiga.
Sawa. President, kwanza hongera.
Bana, vipi mko sawa?
Uko sawa?
Eh? Ah, nimesemaje? Dakika moja lakini sawa.
Hongera sana. Hongera sana kwa ubingwa wa CRDB FA Cup na ni mara ya tatu mnatetea kombe hili katika misimu mitatu mfululizo, lakini pia kombe la ligi. Ni mafanikio kiasi gani msimu huu na ilikuwa ngumu kiasi gani katika kuhakikisha kwamba mnatetea kombe hili?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa fainali yenye ubora mkubwa sana. Ukiniuliza mimi katika miaka hivi karibuni, hii ni moja katika fainali ambazo zimekuwa na ubora mkubwa. Mechi imekuwa nzuri, dakika 90 zimeisha, 30 za nyongeza na baadaye penalty shootout. So ukitazama is one of the best final ya FA Cup, lakini inasababishwa na vitu vingi. Namba moja ni quality ya timu zote mbili. Nichukue fursa hii kuwapongeza Azam, they played very well. Sisi tulikuwa bora kuliko wao kwenye kila eneo, lakini wao wameweza kucheza vizuri na kuifanya fainali iwe na thamani. Lakini pia nimpongeze goalkeeper wao, he had a number of saves ambazo ziko very critical. Tungeweza kuzitumia maybe tusingeweza kufika kwenye additional minutes pamoja na hizo penalty shootout. Nimpongeze goalkeeper wao, niwapongeze Azam kwa kazi kubwa waliofanya, lakini nirudi kuwapongeza wananchi, wao ndio ilikuwa siku yao leo. In every aspect tuliwazidi kila kitu na haikuwa tu nafasi yetu kumaliza mchezo mapema. Technical staff, coach Gamondi, wachezaji wote wamefanya kazi kubwa sana. Djigui Diarra amefanya save ya penalty ambayo ilikuwa the most critical penalty baada ya sisi kukosa penalty. Unaweza kuona ule goalkeeper namna gani, na nimpongeze na aliwapongeze wachezaji wote. Kwetu sisi hii FA Cup ilikuwa ni tournament muhimu kwetu na kuendelea kumiliki yale makombe ambayo tumekuwa tukiyachukua back to back, na hiki ambacho kimetokea leo ni azma ambayo tulikuwa nayo mwanzoni mwa msimu, lakini ilikuwa pia penalty shootout ambayo kwangu mimi ilikuwa ina wasiwasi kwa sababu tumecheza tournaments tatu mwaka huu, mbili tumezipoteza kupitia penalty shootout.
Kama mnakumbuka, ngao ya jamii tulipoteza mchezo kwa penalty shootout. Champions League quarter final tulitolewa kwa sababu ya penalty shootout. Kwa hiyo kwangu mimi penalty shootout was not an option, ilikuwa ni kitu ambacho sikupenda kitokee. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeweza kubadilisha matokeo na ni mchezo wa mwisho wa msimu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Tutakuwa na pre-season nzuri, tutakuwa na usajili wa wachezaji wazuri kwa ajili ya kuiandaa timu yetu. Mwakani tutashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia tunataka tutetee ngao ya jamii ambayo tulipoteza mwaka huu na ligi pamoja na FA. Kwa hiyo nawashukuru. Mwisho kabisa niwashukuru sana wanahabari, mmekuwa ni sehemu kubwa sana ya safari yetu mpaka leo tunatamatisha msimu wa 23-24. Mmekuwa sehemu kubwa sana ya kuifanya football yetu iendelee. Wale ambao wamekuwa nasi katika kila mechi niwapongeze, na wale ambao wamekuwa wakijoin na sisi pia kwenye social media, kwenye kila maeneo niwapongeze sana. Mmefanya kazi kubwa kuifanya ligi yetu ikue, na sehemu mojawapo ni kuwahabarisha Watanzania. Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie kila la heri. Tukutane msimu ujao wakati tunatetea mataji yetu yote.
Medali ya pili msimu huu. Hebu zungumza kwanza furaha ulionayo kwa mafanikio ambayo umeafikia Young Africans.
Kubwa ni kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, kuwashukuru sana benchi letu la ufundi, kuwashukuru sana wachezaji wetu, na mwisho kuwashukuru sana wanachama na mashabiki wa klabu yetu ya Young Africans. Kilele cha furaha tulichofikia leo kuwa na mashabiki bora nyuma yetu ambao wako na timu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Leo kila mwana Yanga amefurahi sana, amefurahi mno kila mwana Yanga leo.
Umeongeza medali. Mwamba kule ana tai.
Hii ni medali nyingine msimu huu, medali ya pili, medali ya CRDB Federation Cup. Medali ya kwanza kutengenezwa kwenye mashindano haya imekuja kwenye shingo ya mwenyekiti wa wasemaji. Naendelea kuwaambia tena wasemaji wengine waende pale Karume wakatafute tai kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao msemaji mwenye medali itabakia kuwa mimi tu. Na hii ndio brand new ipo hapa. Unaiona hii? Mpya kabisa hii. Mpya.
Ya kwanza.
Ya kuwa yani mashindano yamezinduliwa tap tumeibeba.
ALLY Kamwe, hili ni kama ulitabiri hivi, ulisema kwamba mmechukua ubingwa wa bara na visiwani mtabeba.
Na leo ndo rasmi sasa. Yaani kitaalam leo ndio rasmi. Yanga ndio bingwa wa muungano.
We.
Rasmi. Kwa sababu Yanga amechukua ubingwa bara, kachukua ubingwa na visiwani. Kwa hiyo ukichanganya, wewe sikiliza wewe.
Muungano semaji
Ukichanganya ubingwa wa bara na visiwani maana yake nini? Kama Nyerere na Karume marehemu walivyochanganya mchanga, ndivyo Yanga anavyochanganya makoma. Maana yake nini inakuja? Muungano. Kwa hiyo Yanga ni mabingwa wa muungano kama ambavyo waasisi wa muungano walichanganya. Nakuja kuwapa ratiba ya sherehe inakuja. Yanga huku na huku katikati. Na Yanga tumechanganya kombe la bara na kombe la visiwani. Hivi kwa mfano ukienda shule kesho ukarudi darasani ukapewa hilo swali max 20. Taja sifa za bingwa wa muungano. Wewe utajibuje? Huna majibu, unacheka. Taja sifa max 20, yani ukikosa tu umefeli shule, unajibuje? Unajibu bingwa wa muungano ni bingwa anayechukua ubingwa bara na visiwani. Huyo ndo anakuwa bingwa wa muungano. Kwa hiyo leo rasmi Yanga ndio bingwa wenu pia wa muungano.
Asante.
Bara wamefurahi, visiwani wamefurahi. Yanga hiyo. Naam.
Kidogo na niingia hapo katikati.
Njoo, njoo, njoo Dula Makabila. Njoo Dula Makabila.
Jamani, bwana mimi nina ombi moja msemaji.
Omba baba, omba baba.
Kama utanikubalia lakini wewe mimi ndugu yangu.
Omba baba.
Nilifanya interview mbili tatu pale mwanzo.
Ndio.
Nikasemaje? Tu ngoja ngoja mimi kamera mimi zenyewe.
Angalia kamera.
Sawa bwana. Mbele zangu ni kali. Nikasemaje?
Ndele kali.
Ndugu yetu bwana. Kaka yetu le Ahmedi ana ushawishi wala sio vibaya.
Ndio.
Na ana maneno pale akiongea unasema leo tunashinda. Na ukiwachanganya wasemaji wote kwenye blender hawawezi kufikia ubora wangu. Sasa mimi nilichoomba, mimi nitoe kiasi kidogo, engineer atoe kiasi kidogo, na baadhi ya wadau wa Yanga aje kuwa msaidizi wako.
Hafai.
Kwa vile kaka nisikize basi, namuombea mimi.
Hafai. Hafai, hafai, hafai.
Namuomba kuna
Yanga hawafanyi kazi na makomedian Yanga ni wana vichwa huku macomedian timu nyingine, comedian ni cheka tu.
kabisa. Kwa ni comedian.
Waende huko.
Kwa tumpeleka Koi.
Yanga ni watu smart, watu wanaofanya vitu kwa maana.
Kwa tumpeleka Koi.
Peleke Koi mzungu akachekeshe huko. Yanga hamna wachekeshaji kaka.
Makabila hapo umeongea.
Yanga tunafanya kazi. Yanga nataka kudanganya watu, hamna kudanganya watu.
Naomba
Ukiwaambia watu medali, medali inakuja. Ndio Yanga, au sio wana Yanga?
uendelee na show. Kabisa kabisa.
Mimi wewe umefika fikaje hapa?
Sio
Hebu muulize vizuri kwanza.
Hebu muulize kwanza, hebu muulize.
Ali sio
Mbona kama watia huruma yani?
Njoo Yanga. Wataka hela.
Niambie.
sio waambie watu funga funga alafu
Sio unadanganya watu kwamba wao sijui funga funga alafu naishia kufunga mwezi mtukufu.
Vunja bei.
Funga magoli kweli.
Vunja bei.
Wewe unaleta watu una nini, kumbe unatoa mtu kopi ya huku unamleta huku.
Ah, hivi yule ni kopi kweli.
Tofauti. Tunataka msemaji wa Yanga ambaye yuko straight, anatoa point, point zinaonekana. Yanga anakwenda kuchukua ubingwa, anachukua ubingwa. Sio maneno maneno. Kwa hiyo Yanga hakuwa nafasi ya makomedian.
Mlisema mkichukua kombe mtafanya makubwa, mtapiga mbizi na kombe baharini.
Watu wameanza
Umekuja kwenye swala la msingi.
Tupe ratiba ya sherehe sasa.
Tunapanga kufanya sherehe kubwa kabisa, haijawahi kutokea duniani.
Duniani.
Yes, ile tuliyofanya kule bara kwenye ubingwa wa ligi ni 30% tu ya sherehe kubwa ambayo tutazifanya kwenye ubingwa huu wa CRDB Federation Cup.
Ndio. Bado hujamaliza.
Sasa kesho asubuhi utaratibu ni ule ule kama ambavyo tulienda kuwatembelea waheshimiwa kule Dodoma, na kesho asubuhi mapema saa 3 tunakwenda kwenye nini la huku Baraza la Wawakilishi.
Ndio. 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 Baraza la Wabunge.
Yanga tunakwenda tena, yaani wabunge wa bara walivyoenjoy na mabingwa, na wabunge wa visiwani kesho pia wanakwenda kuenjoy na mabingwa. Kwa hiyo shughuli ni vile vile, tunaanzia tena kesho Baraza la Wawakilishi mapema tu. Kama hamna suti waandishi, msijisumbue kuja. Ni suti tu mule ndani. Suti unapiga tai yako medali, unaingia mule ndani. Tukitoka hapo sasa, plan tuliyokuwa nayo, tunataka wanayanga leo wawahi kulala. Tunataka tupige mbizi kutoka hapa Zanzibar, tukate maji mdogo mdogo, kombe unaleka juu hivi afu, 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 mdogo mdogo mpaka tunafika pale wapi?
Kabisa.
Kiwapi pale?
Pemba.
Sio Pemba, tunafika bandari ya Dar es Salaam.
Simama Msasani kwanza kaka. Ah, Dar es Salaam.
Ndio maana nataka wewe wanayanga pumzi, tutafute pumzi leo dakika 120 tushinde pumzi ya kufika hapo tu nani?
Sio, hebu muulize vizuri kwanza.
Hebu atake radhi.
Hebu muulize, hebu tutake radhi kwanza.
Yanga hatuna pumzi. Sisi Yanga pumzi imeenda mpaka kileleni. Pumzi hapa. Tupeleka pumzi kileleni.
Mabingwa anaongea.
Kesho tunapiga mbizi saa 6. Mdogo mdogo kutoka hapa. Yaani wanayanga wote tukutane bandarini kesho. Hatupandi boti.
Ndio.
Chup ndani ya maji. Kombe juu watu wa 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 mpaka Dar es Salaam.
Hapa humu tu. Humu tu.
Tukifika kule kuna paredi lingine. Kama kawaida.
Huyu mtani analia. Ije.
Kulia huyu.
Ah, vipi?
Hebu muulize analia nini?
Hamna.
Yaani unajua huyu
Hebu muulize.
umri wake huyu hazidi sana miaka 28.
Anajizoesha.
Afiki.
Lakini kama mzee
Umefika 28? Ana 28. Ila sura yake sasa imempeleka kuwa watu wa zama za mawe, Stone Age 64.
Aste.
Sasa shekhe, si uame?
nitakuwa naye.
Kwani huyu ni mama?
Tumsikitike kidogo.
Haya, unaona kabusu mo. Bada busu timu. Ah, bana hawa. Yaani anawaita makolo hawa mpaka wanafurahi.
Wamechanganyikiwa.
Bana, mimi nawaombeni ndugu
Ndege
ndio.
zangu. Naombeni nikapumzike. Nimemuuliza Zuberi shida yangu, mnazidi kuniacha hapa. Jambo litakuwa tofauti. Zuberi, naombeni ruksa yenu jamani. Mnazidi kunichomeka chomeka sasa. Ehe, ndio.
Mipango imekamilika, tumeona ligi imetamatika na pia michuano ya shirikisho imetamatika. Tuambie sasa, tayari kuna mipango yote kuelekea michuano ya kimataifa kwa wachezaji?
Ah, wewe unatuaisha wewe. Tupo kwenye sherehe kwanza.
Hebu mwambie vizuri.
Msimu ujao tena tupo kwenye sherehe kwanza.
Hebu mwambie vizuri.
Tusherehekee kwanza haya makombe yetu.
Hebu mwambie wewe.
Tarehe 9 ndo tuna mkutano mkuu AGM itafanyika pale Dar es Salaam. Baada ya hapo tutaingia kwenye holiday kwa maana ya mpumziko, tutarudi kwa ajili ya pre-season ambayo jamaa unaona sasa kifua changu friji bovu.
Pole.
Nataka niweze kuomba pre-season tunaenda wapi?
Sawa.
Si unaona sasa?
Ali,
Ali, friji lako aligandisha, wewe unagandisha basi.
Zuberi.
mlipoteza Ngao ya Jamii kwa mikwaju ya penati kwenye nusu finali, robo finali ya Champions League, mikwaju ya penati.
Mikojo ya penati ambayo ilikuwa haramu. Niweke vizuri.
Ndio. Ndio.
Hebu amalizie hivyo.
Leo kulikuwa kuna pressure wakati mmeelekea kwenye hatua ya mikwaju ya penati.
Leo penati bwana ujue hazinaga mwenyewe.
Yeah.
Penati hazinaga mwenyewe, na leo tulivyoanza tulivyokosa penati mbili za kwanza. Kila mwana Yanga aliona kwamba shughuli imekuwa nzito.
Imeisha.
Lakini sasa sisi tunaombaga kweli kwa Mwenyezi Mungu na Mungu huwa anatusikiliza.
Sisi ni wanaume.
Pale ambako ilionekana ni mwisho, tukamwambia Mwenyezi Mungu tuokoe kama ulivyotuokoa kwenye nyakati nyingine.
Ndio.
Akatuokoa, wakaja wakapiga wakosa wakosa, tukaenda kwa moja moja mpaka mwisho tukachukua. Cha msingi cha kumalizia, Azam wana timu nzuri na wamedeserve kuwa nafasi ya pili kwenye ligi, wana deserve kwenda CAF Champions League na mabingwa Yanga msimu ujao. Wana deserve kabisa. Makofi kidogo kwa Azam jamani.
Amina. Na Yanga je?
Wana deserve, wana timu nzuri, wanakwenda.
Na wengine wacha waende kule kule walikoenda.
Hawa ambao leo nimemsikia msemaji mwenzangu wa Champions League amesema ni mashindano ya Ndondo Cup, wana deserve kubakia huko. Yaani hizi timu mbili cheza leo zimeprove kwamba hii ndiyo finali na hizi ndio timu bora msimu huu.
Timu bora kabisa.
Kama kuna timu inataka ijipime, basi ianzie leo hii kwenye finali hii. Hapa ndiko ubora wa mpira wetu umeonekana leo hii. Hapa Amani.
Tuandike barua tuombe mechi na
And they defended very well, but I think they defended because they know if we can score, it will be difficult for them.
Congratulations, coach.
Coming from the dark, I say thank you.
Yes. Okay, can you tell us about the match?
I almost explained everything. I'm very happy. We deserve to win. I think in the first half was more equilibrated, but we created chances. We deserve, and the second half we dominated, and in the last 30 minutes we dominated completely the game. We no success to score because they defend well, but at the end of the day as well was unbelievable how we coming back in the penalty, starting to miss the first two penalties, very hard mentally, and the players, they show an unbelievable character, and for that I think now is no doubt Yanga was the best team in Tanzania for far. No?
How is first season in this league?
I say now for me was a tough challenge because when you get a team like Yanga who won the double, final in Confederation Cup, it's not easy to rise this level, but we arrived that, we achieved a lot, and I think we broke record, we improved a lot, what is important. I think I need to say thank you to the previous coach as well. He did a fantastic job with his technical team, building this part of the Yanga, and we coming to add it something. And I think people must be very happy because we as a coach, we pass, eh? But the club stay there, and we need to try to leave some legacy important for the club and try to achieve more things and follow the ambition who had the president.
Gamondi, congratulations, but your views and your comments about the official, especially on the next season, because sometimes you're looking what's your opinion about their decision.
I don't speak about the officials.
Yeah.
Sorry, because you know,
Okay. So your views about the next season, because you take two trophy in this season, and Yanga fans, they're waiting for you on next season. Your views and your words to them, you are to Wananchi.
at the beginning I need to think in because my contract is finished today. I need to think in.
Yeah.
We need to discuss, but I think Yanga need to improve. No, not only at local level. The goal for Yanga, for the president and for the board of maintenance is to be in the high level in African competition. Yanga starting to make a name in African competition, and I say not only Yanga, it's Tanzanian football. And I think if the league is starting continues to improve infrastructure, competition, the other club can growing up for make a better competition. It's good for, it's very benefit for Tanzanian football. And repeat, for Yanga, for me, is to rise this level next season will be difficult. Eh? Better than that. But in African competition, for me, is the goal.
So definitely your presence in next season is 50-50.
I don't know for percent. Tomorrow I need to rest a little bit, and after we sitting with the club, with the president, we discuss and we will see the future. Sorry?
Oh, mbele.
What I can see, some Yanga fan, they are fantastic. Hongera sana, and we are very proud to be part of this family, and I think they cannot be more happy than that. We say thank you because sometimes in some part of the game we lose 1-2 games. Sometimes we are not good, and Wananchi support as well as always. But they must know it's not easy to winning, to winning, to winning. Sometimes coming, sometimes you don't win. But the love they have for the club is unbelievable. I not see in too many countries this love.
Thank you
Thank you, thank you.